Juhudi za serikali kupeleka huduma za saratani katika ngazi ya kaunti, wagonjwa wengi bado wanalazimika kusafiri mamia ya kilomita kutafuta matibabu maalum. Kwa wengi wao, vita dhidi ya saratani si vya ugonjwa pekee, bali pia ni gharama kubwa, safari za mara kwa mara na mzigo wa kihisia unazoziandama familia. Susan Locho anaangazia uhalisia huo.
Katika kaunti ya Mombasa, tunakutana na mama huyu ambaye maisha yake yalibadilika ghafla baada ya kugundua kuwa binti wake anaugua saratani ya damu.
And now she's doing quite well. We are in long-term maintenance where we go to Kenyatta once a month for treatment where she gets IV.
Safari yake imekuwa ya maumivu na changamoto katika kutafuta matibabu kwa mtoto wake.
After the first cycle, I tried to get the same services here in Mombasa, went to the Cancer Treatment Center at Coast General. They told us if it's a child, they don't handle children at all.
Alilazimika kutafuta matibabu katika hospitali ya KNH jijini Nairobi na sasa analazimika kusafiri na mwanawe kila mara moja kwa mwezi, safari ambayo wakati mwingine inagharimu zaidi ya shilingi 12,000.
To travel every now and then with a child, it can be quite costly because the first time we went to Kenyatta, we used the SGR, but my daughter prefers the bus.
Isitoshe, lazima atafute chumba cha kulala wakati wa matibabu, huku akisisitiza kuwa safari haina gharama tu za kifedha, bali changamoto za kisaikolojia, baadhi ya zingine nyingi.
Part of that challenge has also been to find a good, affordable, safe place for her. She's not been in school since 2024. We tried 2025, taking her back to school. So she went from January up to February.
Katika kaunti ya Kisii, Bethwel anaugua saratani ya matiti.
No, actually, mine expired after doing some fundraising next last year. It expired 1 month ago, and I'm being reminded to pay. And I'm trying to accumulate those resources for that. It's not easy. It is not easy.
Bethwel anapata matibabu spesheli katika kaunti ya Eldoret au Nairobi, akitakiwa kulipa nauli na kujitafutia chumba cha kulala pia.
Access to these services, like now traveling all the way, there are services that are not offered in Kisii, like radiotherapy is not offered in Kisii. You have to travel all the way to Nakuru, to Eldoret, to Nairobi. The logistics, raising funds to travel and getting maybe visitors to host you.
Isitoshe, miundombinu haitoshi kwani analazimika kupanga foleni kwa muda mrefu kabla ya kupata huduma hospitalini, na hospitali hizo wakati mwingine hukosa dawa, kumwacha bila chaguo ila kwenda kwa hospitali za kibinafsi.
In fact, in government hospitals, we don't get any medication there. We are only getting consultant services where you are only treated and a few examinations.
Mbali na changamoto za kifedha, ugonjwa huu umeathiri pakubwa maisha ya watoto wake.
I had to change my children from boarding schools to public schools because I have to shift these resources to my treatment.
Pia anapata unyanyapaa katika jamii, huku wengi wakimuona kama mwanamke kufuatia kuugua saratani ya matiti.
It's not easy to have breast cancer as a man. It is very difficult. But again, I encourage men. The truth is, there are men living with cancer.
Sasa kidole cha lawama kinaelekezwa kwa serikali kwa kile kinachotajwa kuwa kucheleweshwa kwa kuboreshwa kwa huduma za afya mashinani. Susan Locho, TV47.
Mtazamaji, taarifa hiyo yake Susan Locho sasa.